Hivi mume wangu?
Cheers kwanza.
Ah, maziwa haya ni kiboko.
Eh?
Hivi kiwanda cha maziwa ya Kilimanjaro kiko wapi?
Kilimanjaro Milk.
Kiko wapi?
Kwa Tanzania. Hivi uamini kama kipo Tanzania?
Ah!
Kipo Tanzania. Tena nimeambiwa kipo Arusha. Na nina mpango wa kwenda kutembea Arusha kwenda kukiona. Umeona maziwa yao vizuri?
Vibaya mno. Mimi sikujua mambo yanapatikana Tanzania. Maziwa ni matamu sana.
Sasa hii hapa. Hii wanaita strawberry. Kamtindi fulani hivi katamu na msimu wa mwezi wa Ramadhani.
Ah, kinashuka vibaya mno.
Unasikiaje mwenyewe ukinywa?
Kwanza yako very smooth, yani yanatiririka tu hivi.
Sasa nilikwambia tulia, ungeolewa na mkulima ule, saizi mngekuwa shambani. Ungeolewa na ule mkulima, saizi mpo shambani mnalima.
Ah, hatari.
Saizi umeona umekaa kwenye rooftop unakunywa maziwa ya Kilimanjaro. Cheers. Sema asante Kilimanjaro Milk.
Asante Kilimanjaro Milk.
Sema asante Balozi Mwijaku.
Asante Balozi Mwijaku.
Make bila mimi usiku yajo haya. Saizi ungekuwa unalima na mtu wako, saizi mngekuwa Mburahati huko.
Ah.
Mchele vipi? Mpunga vipi huko? Saizi mngekuwa ni rooftop gorofa. Bilioni 1.3 imekufa. Asante kwa Kilimanjaro Milk. Hala! Happy Women's Day. Unajua kuna watu wakisikia Happy Women's Day wananunulia wake zao vitenge.
Thank you.
Yaani kila mtu ananunulia mke wake kitenge, shona kitenge, shona kitenge. Naona unakunywa maziwa ya Kilimanjaro.
Ndio sare wanawake.
Hiyo taste gani?
Hii ni strawberry.
Strawberry. Mimi hongera, na mimi ndo nilikuwa nashuka hapo nakunywa. Kashangaa mbona sikuoni chumbani? Kumbe umejificha juu kwenye rooftop.
Asa wasipewe vitenge, si ndio sare ya nanili ya wanawake jamani. Yaani ndio kama wanawake wana
Hapana. Happy Women's Day. Mimi tofauti na wao. Huu hapa ni mzigo kutoka Silent Ocean.
Tofauti wako.
Kwa tajiri Kansela Salah. Happy Women's Day moja.
Ha!
Happy Women's Day mbili.
Woo! Mama, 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 yeah.
Happy Women's Day tatu. Happy Women's Day nne.
Yeah.
Kitenge ukashone, kitenge mpelekee mama yako akashone, sio wewe. Alafu mwisho kabisa nakupa fulana ya mazoezi kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cup.
Asante mume wangu. Hapa na mazoezi nitafanya.
Hesabu hizo mabungutu mangapi?
1, 2, 3, 4,
Ya zoom hapa kwenye meza. 1, 2, 3, 4, milioni 4 hiyo.
4.
Happy Women's Day. Mimi sio mtu akupa vitenge ushone.
Asante mume wangu.
Vitenge mpelekee mama yako mzazi akashone. Wewe unahitaji hela. Happy Women's Day. Wewe mke wako unampa nini vitenge? Hizi ni ya kwako, milioni 4.
Asante.
Endeleeni kuwanunulia vitenge wake zenu. Wakati sisi tunahudumia wake zetu.
Hapa sasa hata maziwa siyaoni kama tamu.
Happy Women's Day. Cheers. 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 Happy Women's Day. Jioni kwenye rooftop. Expensive life. Sema hala.
Hala. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Alice. Mke wangu.
Be.
Mchana unafunga, unashinda umefunga.
Ndio.
Unafanya ibada. Usiku saizi nimetoka kwenye mizunguko wangu nakukuta unafanya ibada.
Ndio.
Sangapi utanihudumia mimi? Ni kosa kisheria kuto kumhudumia mme wako. Na unajua kabisa Uislamu mimi unaniruhusu kuwa na wewe mke wangu usiku. Sijakukataza kufanya ibada, lakini mme wako anapokuhitaji muhudumie. Sasa wewe mchana unafunga. Saa hizi umefunga masafu unavuta nyiradi. Mimi saa ngapi utanihudumia? Haya, haraka inuka twende chumbani. Funga masafu, inuka twende chumbani. Muda umhudumie mme wako. Kwa sababu kumhudumia mme wako ni ibada pia. Sio, umeelewa? Kumhudumia mme wako ni ibada. Tangulia. Miradi tutafanya siku ya manane, sawa?
Sawa mume wangu.
Muda wote kwa subhanallah. Sio dhambi, lakini muda wa kumhudumia mme wako. Oeni! Oeni! Mke wangu. Jamani, iftar leo Mke wangu akasema hapana, haiwezekani, lazima twende wote. Kama si mwaliko wa leo umekataa, ukasema huu mwaliko isijekaa nimealikwa kwa mke mdogo. Akasema aje amjue mke mdogo, kama sivyo maki uoga umekuwa mwingi, si ndio? Maka unaona kila siku nimetoka nimealikwa, mara nipo kwa Kansela Salah, mara nipo kwa GSM, mara niko kwa Matraf, mama nipo kwa Munibu. Ukasema hapana, isijekaa mke mwenzio, mke mdogo kajitokeza anapika. Kwa hiyo naenda kufuturu pamoja mwaliko wa leo. Jamani, mwaliko wa leo nakwenda kufuturu na mke wangu, na uzuri nimependa raha ya mke wako akitoka anapendeza. Swali yaani mkeo akitoka anapendeza, hilo ndio swali. Tuondoke. Ala.
Wewe mwanaume ndio unarudia sasa hivi? Ulikuwa wapi?
Aha. Bebi ajui leo ni siku ya wanawake duniani.
Kwa hiyo kama siku ya wanawake wewe ni mwanamke?
Hamna, leo ni tarehe 8 mwezi wa 3, kulikuwa na Simba na Yanga dabi pale kwa Mkapa. Kwa hiyo nilikuwa na Mwamnyeto pale. Mimi Mwamnyeto alikuwa kwenye kikosi first 11, mimi ndo nilikuwa shabiki yake, nilikuwa naangalia.
Unaniona mimi mjinga eh? Si basi nishaelishwa. Eh?
Ah, basi hujanielewa. Nilikuwa nasema hivi, yani yeye Mwamnyeto alikuwa anacheza PS, yeye alikuwa Yanga, alafu alikuwa anacheza PS na Simba, alichagua Simba kama timu pinzani, alikuwa anacheza PS.
Yesu!
Alafu kabla ya yote kuna bodaboda hapa kaniletea vyombo. Ni vya nani?
Aha, baby, si nimekusurprise leo ni happy Woman Day, maana yake nimekusurprise wewe leo. Hivyo ni vyombo ambavyo vimetoka Umuten. Si ameleta blender, hotipoti na sahani za udongo.
Ndio.
Na mopa zile na friji na TV.
Ndio.
Hizo zimetoka Umutens pale, ni wauzaji wa vyombo mbalimbali. Nilikuwa naomba maji ya kuoga baby, unitengee.
Subiri kwanza, ila asante. Ila bado kesi haijaisha. Ngoja nimpigie Mwamnyeto nimuulize.
Ah, kwani una namba ya Mwamnyeto?
Ninayo, nampigia hapa sasa hivi.
Ah, nilikuwa kweli na Mwamnyeto.
Subiri nampigia.
Na Mwamnyeto nilikuwepo naye kweli.
Subiri nampigia hapa.
We, tangu lini una namba ya Mwamnyeto? Mbona sijai kupa?
Nina namba yake, subiri hapa. Halo.
Hello baby.
Saidi, msiniache. Kwa mnaniacha?
Au tafuta hela.
Eh.
Ungekuwa unadhani tafuta hela, unadhani pangekuwa kwa Balesa tungeondoka.
Basi vise mpigie Viki, mpigie Viki mje mlale huku.
Tafuta hela, unadhani pangekuwa kwa moto tungeondoka.
Unaona alivyoniangalia ni kama mwana ukome.
Asante kwa benki bwana.
Wewe rudisha pa benki yangu.
Umesahau fungua gari ndani.
Unaona sasa?
Haya maisha.
Jamani msiondoke, nitawapikia basi. Nitakula nini jioni?
Eh?
Nitakula nini usiku?
Akaliwe wewe utakuwa kwenda.
Saidi ni mshenzi mshenzi huyu.
Kwanza mbona nimevaa sendo za kitajiri? Ah, mama Chani. Mama Chani. Mama Chani.
Baki. Wewe fungua niongee na wewe.
Bombo clat.
Sikia, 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 laleni leo, alafu kesho mimi na drive na warudisha mjini.
Kaendeshe maisha yako. Umwendeshe nani mpumbavu?
Hamtaki kubaki kwangu?
Kwako ulikopanga, una kwako. Twende twende twende.
Basi mwanao utakulala kwangu. Utakuja wewe. Hii ni kampani ya siku moja tu. Mimi utarudi.
Bombo clat.
Ama ni kolabo. Bye, ninawapenda. Jamani, wameniacha peke yangu. Tumeshinda wote siku nzima. Oh.